Uwepo popote pale Tanzania, bado unayo nafasi ya kuendelea kuenjoy na Social Buzz ya Clouds TV. Of course inakuwa inakupa nafasi ya kuweza kugumiana na zile story ambazo zina make headlines Bongo Tanzania na nje ya Bongo Tanzania pia. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji. E bana, miongoni mwa wasanii ambao walipata shangwe la Abuja kipande fulani cha Sumbawanga ni pamoja na Beka Flavour, na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza pia kuperform kwenye jukwaa la msimu wa Tigo Fiesta 2017. Umeona bana. Sasa je, alitegemea kukutana na shangwe kiasi kile pale au ilikuwa ni kama surprise hivi, au sio? Mtazame hapa Beka Flavour alipopiga story na Aziza kutoka Clouds TV. Yo, check this out.
Kwangu mimi ni kama surprise, nashukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho sijakitegemea. Ukizingatia show ya Tigo Fiesta ni show kubwa sana ambayo inatokeaga mara moja kwa mwaka. So nilichokiona pale stejini, pale jukwani, kimeni surprise, kimenipa faraja kiukweli, kwa sababu sijaamini, sijawahi kutegemea kama nikipanda watu wataimba na mimi nyimbo zangu mwanzo mwisho. Lakini nimefarijika kuona kwamba kumbe watu wananifuatilia, wananipenda. Kwa kiukweli nimefarijika, nimefurahi na ningependa kuwashukuru sana mashabiki wote wa Sumbawanga. Ukizingatia hii ni fiesta yangu ya kwanza nafanya show, lakini nimepata shangwe la kumwagika. Kwa hiyo mimi binafsi nimeshukuru Mungu na nimewashukuru wao pia mashabiki ambao wamenipa moyo pale stejini, lakini pia nisiwasahau Tigo Fiesta na Clouds ambao walinifikiria kuniweka katika mchongo kama huu. Umenifundisha kitu.
E bana, mshikaji wetu T.I ameibuka na kusema kwamba muziki ule wa trap ye design kama ndo mwanzilishi wa muziki huo hapo, umeona bana. Na of course amewatolea mapovu sana wale wasanii ambao wanasema kwamba ndo waanzilishi wa muziki wa trap. Hii ni baada ya kufanya interview na Power 105.1 ya uko nchini Marekani. Hebu tazama kidogo ilivyokuwa.
Like trap music, like there was no such thing as trap music prior to. No such thing. It didn't exist.
E bana, moja kati ya ubunifu ambao niliupenda kutoka kwenye jukwaa la msimu wa Tigo Fiesta kipande fulani cha Sumbawanga ni namna ambavyo Nchama the Best ambaye alikuwa ni mshindi wa Super Nyota mwaka jana 2016 alivyomtumia mshikaji ambaye alikuwa ni mshindi pia wa Super Nyota kutoka Sumbawanga, unajua wale washindi wa mikoa, si ndio eh? Na of course ulifanya show kali sana, umeona bana eh? Walitumia zile ngoma za wazee wa zamani, Kifo Hakina Huruma pamoja na Kitambaa Cheupe ya mzee King Kiki, umeona bana. Je, huu ubunifu aliupata wapi? Nchama the Best huyu hapa leo kwenye Social Buzz alivyopiga story na Aziza.
Hiyo idea nilikuwa nayo toka niko Dar es Salaam kwamba niliplan kwamba nikutana na Super Nyota wa Sumbawanga kwa sababu alikuwa anafanya poa, naweza nikafanya kitu tofauti. Alafu pia kitu yeye ana ngoma ambazo zinafahamika huko, lakini nikataka nipate test tofauti. Sitaki kufananisha show. Kwa hiyo nikachukua ngoma ya Kitambaa Cheupe ya Mzee Kikiki kama hivyo, afu na Remmy Ongala Kifo Hakina Huruma. Nimejaribu kuwazungumzia wanaharakati waliopotea mbele za haki, akiwepo bibi yangu kipenzi amepotea mbele za haki na watu wote. Kwa hiyo ikanigusa, ndio maana nimeperform kwa hisia zote.
Inua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, oshibona.
Wow! Wow!
Kwa chochote ambacho unahitaji kushare na mimi, mimi napatikana kwenye Instagram, of course unaweza kunicheki kama John Jackson _TZ. Usisahau pia kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Na of course sasa hivi kwenye YouTube unaweza ukasanuka na zile show zote za msimu wa Tigo Fiesta 2017, lakini pia na stories zingine kibao unakuwa unazipata pale kwenye YouTube channel ya Clouds Media. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji.